Taifa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameanza kuchagua viongozi wa serikali yake baada ya kumteua na kumwapisha Bwana Said Hassan Said kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar, huku wananchi wengi wakisubiri kwa hamu uteuzi wa baraza jipya la mawaziri kufuatia kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa marudio uliofanyika Machi 20 mwaka huu. Muniri Zakaria anaarifu zaidi.
Mimi Said Hassan Said naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za mwanasheria mkuu wa Zanzibar, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua.
Dr. Ali Mohamed Shein amemwapisha Bwana Said Hassan Said kushika wadhifa huo wa mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu visiwani hapa na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Jaji Mkuu wa Zanzibar Bwana Omar Othman Makungu, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee na Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Bwana Abdallah Mwinyi Khamis. Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo ni mrajisi wa Mahakama Kuu ya Zanzibar Bwana George Kazi, Naibu Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali, Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi, Meya wa Manispaa ya Mji wa Zanzibar Bwana Khatib Abdulrahman Khatib, pamoja na washauri wa rais wa masuala mbalimbali.
Mimi Said Hassan Said naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitetea na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Dr. Shein amemteua Bwana Said Hassan Said kushika wadhifa huo kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu cha 55 mabano 1 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Uteuzi huo ni wa kwanza kufanyika tangu Dr. Ali Mohamed Shein kuapishwa mnamo Machi 24 mwaka huu na kuahidi kuunda serikali yenye uwajibikaji kwa wananchi pamoja na kujenga uadilifu kwa viongozi na watumishi wa umma visiwani Zanzibar. Tangu kuapishwa kwa rais wa Zanzibar, mjadala mkubwa unaoendelea visiwani hapa ni kuhusu wanasiasa watakaoteuliwa katika baraza jipya la mawaziri watakaounda serikali ya awamu ya saba katika kipindi cha pili cha miaka 5. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.